Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Ninayo taarifa kuhusiana na panga la klabu ya Young Africans ambao linaendelea ndani ya kikosi chao, ikitajwa kwamba kuna wengine wanaondoshwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, licha ya kwamba tuliweza kushuhudia benchi la ufundi likiweza kuondoshwa ndani ya kikosi hicho chini ya Miguel Gamondi. Sasa Young Africans inapanga jingine ambalo limepanga na kuweza kulipitisha ndani ya kikosi chao. Ni kina nani hao? Tutakwenda kujua hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa Winner Media. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu na ungane na mimi mwanzo mwisho kwenye kupatia taarifa ya kile kinachojiri kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Bana Yanga unafahamu ya kwamba wanaelekea katika mchezo wa kimataifa. Hapa anazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa na kocha wao mpya kabisa, kocha ambaye ameweza kusajiliwa ama kutambulishwa ndani ya kikosi hicho, ikiwa anaelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi, ambapo klabu ya Young Africans wanakutana dhidi ya Al Hilal ya Sudan kule kutoka Sudan, lakini wanacheza ligi ya Mauritania na wanaongoza wakiwa na pointi 17 katika msimamo wa ligi ya Mauritania. Al Hilal wanaongoza, na sababu ya kucheza Mauritania ni kwa sababu ya vita ambayo inaendelea kule Sudan, ambayo imefanya waweze kwenda kuhamishia timu yao kule na ndiko wanakotokea kwa sasa. Lakini unaambiwa moja ya faida ya kuwa na kocha mpya mwenye jicho la mbali na mwenye ufundi wa kutosha, kwanza wachezaji muda mwingi wanaonyesha uwezo mkubwa kupambana na kujituma ndani ya muda wote uwanjani ili kumshawishi mwalimu mpya katika kupambania nafasi, na ndiyo maana kuna kuwa na maingizo mapya. Lakini faida hii naiona Yanga wakienda kufaidika nayo baada ya Miguel Gamondi kuondoka na ujio wa Sead Ramovic. Naona kuna surprise ya package inakuja kutoka kwa wananchi kuja kuwazuia kuwapoteza. Itakuwa story tena na itachukua muda mrefu tena kuja kudondosha alama, kwani Sidi amekuja na tiba kamili ndani ya kikosi cha Young Africans. Tahadhari, umakini naona inaenda kuongezeka katika kambi ya Young Africans, wanaenda kuonesha wao ni nani Afrika na Tanzania. Unaona bana, wakiweza kuzungumzia kuhusiana na ujio wa kocha mpya na faida zake ambazo zipo ndani ya kikosi cha klabu Young Africans, licha kwamba kocha huyo anaonekana rekodi zake kutokuwa nzuri huko alikotoka. Yeye mwenyewe Sead Ramovic anasema nimewaangalia Al Hilal namna wanavyocheza na nini watafanya. Ni timu ngumu ambayo ipo timamu kimwili, ila tayari nina mpango namna ya kucheza na tunafanyia mazoezi, inshallah tutakuwa sawa. Kocha mkuu huyo Sead Ramovic amesema anajivunia timu yenye wachezaji bora, kwani anaamini yeye ni kocha sahihi wa Young Africans ambaye anastahili kuweza kuwapatia hapa nazungumzia makombe na mataji ndani ya kikosi hicho. Mabadiliko katika benchi la ufundi la Yanga yameonekana kumtisha kocha mkuu wa Al Hilal Omdurman ya Sudan ambao wanakutana sasa na Yanga katika mchezo wa Kwanza kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Florent Ibenge ambaye amesema yeye alijiandaa kupambana na aliyekuwa kocha mkuu Miguel Gamondi na si Mjerumani Sead Ramovic ambaye ametambulishwa hivi karibuni ndani ya kikosi cha Yanga kuchukua nafasi ya Miguel Gamondi, ambapo Young Africans walisitisha mkataba wake kutokana na sababu ambazo hazikuwekwa wazi nini ambacho kilifanya aweze kumfukuza Miguel Gamondi, licha ya kwamba wengi wakisema matokeo, wengine wakisema ni sababu za ndani ambazo zilichangia kuwa miongoni mwa sababu za kuweza kumuondosha Miguel Gamondi ndani ya kikosi chao. Lakini Yanga ilitangaza kuachana na kocha Gamondi na Ramovic kutoka TS Galaxy ya Afrika Kusini akakabidhiwa mikoba ya kuongoza mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Akizungumza alipotua Tanzania na kujiandaa na mchezo wa hatua ya makundi wa mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, Florent Ibenge, kocha wa Al Hilal, alisema maandalizi waliokuwa wameyafanya awali ni kwa ajili ya kukabiliana na mfumo unaoongozwa na Gamondi. Ibenge alisema kwa nyakati mbalimbali alikuwa ameshamsoma na kujua mbinu za Gamondi na kukiandaa kikosi chake kukabiliana na ushindani huo, lakini ujio wa Ramovic umemchanganya. Anasema ya kwamba tulishamjua aina ya uchezaji na mifumo ya Gamondi, tulifanyia kazi namna timu yake inavyocheza. Huyu mpya kwetu tutakuwa ni ngumu sana, hatujui lolote, hatujui atakuja na mbinu gani, tunatakiwa kuwa makini sana, alisema kocha Ibenge akiweza kuwatahadharisha wachezaji wake juu ya kile ambacho anakwenda kukutana nacho. Mkongomani huyo alisema kundi lao lenye timu ya Yanga, Al Hilal, MC Alger na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni gumu na kila timu ina uwezo wa kuifunga timu nyingine na kutinga hatua ya robo fainali. Kila timu inataka kwenda robo fainali, na kundi letu ambao ni kundi A, timu yoyote inaweza kumfunga mpinzani, zina uzani na ubora uliolingana, hivyo tunatakiwa tupate pointi nyingi kwa kadri inavyowezekana, aliongeza. Kwa sababu hiyo aliamua kuwasili nchini mapema kwa ajili ya kukamilisha maandalizi ya mchezo huu ambayo ni pamoja na kuzoea hali ya hewa ya Dar es Salaam ambapo ni joto kwa sasa. Ni mechi kubwa sana kwetu na tunatakiwa kujitahadharisha vizuri kuhusiana na kile kinachoendelea. Hofu kwake yeye anasema ya kwamba ni kuhusiana na kocha mpya ambaye ameweza kutua ndani ya kikosi chao. Lakini rais wa Yanga Engineer Hersi Said amesema siri ya kusajili wachezaji bora kipindi cha hivi karibuni, akikiri kuwa ni mchakato wa kutambua upungufu wa timu kabla ya usajili, kugundua upungufu, baada ya hapo kutafuta mtu ambaye anaweza kuziba pengo la kuongeza thamani ya ubora wa eneo hilo na ni mtu wa aina gani. Hayo ameyasema wakati kukiwa na malalamiko kwenye safu ya ushambuliaji kuonekana haina makali, safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Jean Othos Baleke, kuna Prince Dube, pia unakutana na hapa nazungumzia Kennedy Musonda ambayo imeonekana kutokufua dafu mbele ya mabeki wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Baada ya hapo kutafuta muunganiko wa kushirikiana na benchi la ufundi ambaye anataka kujua namna ya kufuatilia mchezaji huyo ili kujua aina ya uchezaji wake, umri wake na urefu wake, amesema Engineer Hersi, ambapo aliweka bayana kwamba wanataka kusajili mshambuliaji mwingine katika kikosi chao ili aweze kuongeza nguvu katika eneo hilo la ushambuliaji, licha ya kwamba kumekuwepo na tetesi kwamba Young Africans inapanga kuweza kumtoa Kennedy Musonda kwa mkopo kuelekea Singida Black Stars ili kuingiza ingizo mapya, lakini mpaka sasa moja kati ya wachezaji kutoka pale Uganda Fahad Bayo akionekana yupo katika kambi ya Young Africans akifanya mazoezi na timu hiyo pale Avic Town, lakini bado Young Africans haijathibitisha kwamba Fahad Bayo ndio anakuja kuchukua nafasi ya Kennedy Musonda, raia wa Zambia ambaye ameuwasha moto kwelikweli katika mashindano ya AFCON kule kufuzu AFCON 2025 katika zile mbilinge mbilinge Za AFCON la ana magoli 4, licha kwamba katika kikosi chake cha Young Africans nafasi imekuwa ni ngumu, lakini timu yake ya taifa amekuwa akiendelea kuweza kuipa aweni na kuibeba katika michuano mbalimbali. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia namna gani ambavyo maingizo mapya ambayo yanakwenda kufanyika katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, ambapo klabu ya Young Africans imepanga kurekebisha hayo maeneo ambayo wameweza kuyataja kwamba yana matatizo na pengine yanahitaji kufanyia maboresho wakiwa katika safari ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wanahitaji kuweza kufika hatua nyingine kubwa kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita ambapo walifika hatua ya.